Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jana tuweza kuwaletea wana 2gether story moja hivi ambayo ilikuwa inamhusu mke mdogo wa Lukamba ambaye ni Cecy, kwamba ule mguu wake bwana
Cecilia. Watu walikuwa waliuvaa.
Watu waliuvaa.
Na tukaanza kusema hivi, kwani wewe unayemvaa unasema kwamba mguu mdogo? Hem, tupost naye mguu wako tuone. Unakuta mguu unayesema kwamba mguu mdogo, wewe mguu wako kiuposti vidole vimesambaa kama miguu ya bata. Sasa hapo anza kusema sasa wewe ndio ulikuwa unasema si bora hata wewe hapo mguu wake ni mdogo. Sasa wewe mguu wako umesambaa. Kwa hiyo unajua kuna watu wengine yani anamsema mwenzie lakini hajiangalii kwamba kama mimi hivi mimi ninavyosema mimi mguu wangu kipostiwa mtandaoni watatofautisha kati ya vidole na vidole vya mkono na vidole vya miguu kweli vilivyosambaa miguuni.
Nyani haoni kundule.
Kwa hiyo bana watu wakawa wanasema si mguu wako uko hivi, si nini mguu mwembamba, si kama eti natafuta fimbo zangu zimepotea kumbe ziko huku.
Mguu mwembamba kama njiti sijui nini.
Ya jamani. Nikasema haya bana, wale wenye miguu mizuri wenye nini.
Sasa Karima Story alimcheka sana. Juma Lokole akamcheka sana huyo mdada.
Karima Story akamwambia anza na neno mbona. Mbona mimi niko hivi lakini huyu yuko hivi. Anza na neno mbona.
Juma Lokole anasema
Alisema kwamba
dali sijui ya Mungu mengi.
Ya Mungu ni mengi. Si msicheke, sijui nifanyeje.
Sijui msicheke, sijui ni nini. Kaneno fulani hivi kakukejeli, au sio?
Shombo mle mle.
Shombo, unajua zile. Sasa Lukamba amewajibu.
mwenyewe
Lazima utetee mali unayoipenda.
Mke wako lazima. Unajua mwanamke anakuwa proud sana unapoona wanamwattack alafu wewe mwanaume unakuja kumdefense. Unakaa mbele yake. Kama mnataka kumtukana mke wangu, anzeni kunitukana mimi, alafu ndo mfuate. Kama mnaniua mimi basi kama nataka kumuua mke wangu, niueni mimi, alafu ndo wafuatie.
Niueni kwanza Niueni kwanza mimi. Aisha, wewe wewe unaweza kweli ukasema hivi?
Kwa hapo mwanamke Kama kwenye kifo. Sasa kama umeshakula kiapo kifo ndo kitakutenganisha. Akishakufa mimi maana yake mimi nakaa pembeni, tukawa umetutenganisha, napata mwanamke mwingine tena. Kwa maana yake atakuwa ametangulia mbele za haki. Mimi siwezi nikakaa mbele kwa sababu ya mwanamke wangu. Eti nife mimi yeye abaki. Yeye unajua unaweza ukajiweka mbele ukapigwa risasi ukafa, afu akaolewa na mshikaji. Umeona? Akasema yes, ni Inez, utakaa single mama, wewe olewa tu, ila kweli anaolewa. Kwa bora kila mtu abebe mzigo wake, kama atachezea lungu apigwe, mimi na baki salama. Utafanyaje? Ila kama nipo unaweza kumtetea tetea, lakini sio kujitoa kama mimi nakufa kwa ajili yako mke wangu. Hapana, kila mtu mimi na shida zangu nisikilize zako za nini?
Kwa kumbe mpendi za mke wako.
Mimi na shida zangu nisikilize zako za nini? Yaani yeye ana matatizo yake na mimi. Kwa hiyo yeye kwa vile hadi watu wanamuandama hivyo, huenda kuna sababu yake kwa nini nimemfanya hivyo mke wangu hadi amekuja kumwandama. Kwa na yeye kuna chanzo anacho kuna kosa.
Kwa sasa kumbe hawezi kuonyesha mapenzi kama ambao anaonyesha Lukamba.
Ndio maana unaambiwa wanaume asili washabaki wachache wenye upendo wa dhati kwa wake zao.
Kwa hiyo haumo kwenye wale wachache.
Kwenye wale wachache. Mimi kuna engo zangu na mimi nimo kwenye fulani. Wanaume ambao tunaweza kuhudumia wake zetu vizuri ni wachache na mimi nimo, lakini sio kujitolea mbele upambane na watu ili kumtetea mke wako. Mimi nakaa pembeni kidogo kwanza. Mpambano nao kwanza, akikushinda tu nipigie simu. Nisikie amekata kamba.
Huyu hapa Lukamba amekuja kuwajibu akina Juma Lokole wakina Karima Story. By the way ni kwamba Cecy kapost hiyo picha ambayo inaonyesha ule mguu wake ukiwa mwembamba.
Kweli.
Na kuja kusema kwamba baby caption please. Alafu akamtag pale Lukamba.
Caption. Lukamba atoe neno.
Kwamba Lukamba baby Caption please.
Toa caption.
Unaona Lukamba akasema kwamba hata wakuseme nini mke wangu. Hata wakuseme nini mke wangu, I'm still love you.
Bado nakupenda. Yaani hata waongee nini, hata wakukosoe kwa vipi, lakini bado nakupenda. Safi sana Lukamba, hapo unaonyesha kweli mwanaume rijali, mwanaume ambaye unamthamini mke wako. Nitakiwa hivyo. Iga mfano kutoka kwa Lukamba. Huyu anajiita nani? Nisema nani jana? Shah Rukh Khan sijui.
Shah Rukh Khan wa mapenzi.
Koili. Shah Rukh Khan wa India.
Shah Rukh Khan wa Bongo.
Unaona? Kwa maana yake yani japokuwa licha wanamuongea vibaya, wanafanyeje, lakini bado yeye anasimama kwa mke wake. Anamtetea. Mke wake pale anajisikia amani, anajisikia furaha kwa sababu angekuwa anaongewa mke wake wanamponda, wanamchamba, wanafanyeje, alafu mwanaume anakaushia kimya. Ndani mwanamke anakuwa na hasira. Yaani wewe uko unafurahia sana, cheki Juma Lokole alichokiandika hapa. Cheki Karima Story, unashindwa kumwambia. Na maana wewe si superstar kabisa. Unashindwa kumwambia Karima Story aache. Unashindwa hata kumDM, hata kumpigia simu. Unaona? Kwa mwanamke anatamani aone zile reaction za mume wake, akachukua hatua gani baada ya mimi kuambiwa hivi, baada ya kupostiwa watu wananifanyia hivi.
Kachukua nini? Sasa akawadhibitishia kwamba hata kama mnamuongeaje mke wangu, lakini mimi bado nampenda. Ongeni. Ongeni.
Yaani wewe kama unamuona wa nini gani?
Yani ujue walikutana wapi?
Mwenzako atasema
Ujue walikutana wapi na ujue kitu gani anachokipenda kwa Cecy. Yani maisha ya mtu unajua usiingilie mambo ya mapenzi ni vitu ambavyo hata kama ni kakako, hata kama ni dada yako, issue ikiingia tu swala la mapenzi waingilie kabisa, kaa pembeni, wacha mengine mambo mengine yaendelee.
Ndio. E bwana, naona hapa Cecy hakukaa mbali bwana, baada ya Lukamba kuja kusema hata kusema nini mke wangu, I'm still love you. Akaja akasema I thank you, love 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 za kutosha, nakupenda sana.
Nakupenda sana.
Ndo mapenzi hawa jamaa watafika mbali. Ukiona mapenzi yanatukana tukana hivyo, wanadumugu kwenye ndoa.
Ya kabisa. Kabisa.
Wanasema ukiona ndoa ina misukosuko mingi, basi jua hiyo ndoa itadumu sana.
Itadumu sana.
So baada ya Lukamba kuwa amezungumza hivyo, comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi sana. Watu wengi kweli kweli wamedondosha comment zao. Huyu hapa anasema kwamba mbona I'm still. Kwa sasa kwamba hapo kwa I am niko obvious.
Niko obvious.
Okay, anasema kwamba I'm still.
Sijajua ni.
Huyu mwingine anasema kwamba umerogwa ukashindwa kujibu.
Aliuza umerogwa.
Mwingine anasema kwamba Lukamba, Mwanza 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 Mwanza, warembo wanazidi kupendeza. Ndio habari ya mjini, naona tangazo. Kuna sasa kwamba Lukamba I'm still hiyo kwio. Kuna sasa kwamba Lukamba ama bado hatujasema vizuri. Kwamba hamna bado hatujasema vizuri. Kuna sasa kwamba Lukamba nawapendani na kwamba nawapendeni jamani. Kwa sasa kwamba Lukamba I'm still love you ni kibena, maana sijaelewa. Wanawake acheni kulialia, dini yenu ndo inawaponza. Kuna dini hapa, ukiolewa na mumeo ndo huyo huyo hadi anakufa. Mambo ya dini haya. Kwa sasa kwamba Lukamba I say huwa naumia kama mimi, kwamba huwa naumia kama mimi.
Na dini hao sasa tujui.
Ndo shu, sijui mapenzi yana nini jamani. Ka
Yaani anaumia, anavaa usika wa Shumimi.
Shumimi, mke mkubwa.
Lakini wanaona kabla wako sawa wale watu wa sasa hivi.
Mke mkubwa wa Lukamba na Lukamba.
Na Lukamba ya. Kwa sababu ile juzi walikuwa mashamsham na walikuwa na kina Juma Lokole. Shumimi, Lukamba mwenyewe, kwa burudani.
Kwa sasa kwamba Lukamba leo umeambiwa umwambie chochote Shu, umeshindwa hata kumwambia ile neno na kupenda, ila skeleton lako kutwa na kupenda, huna haya wewe.
Jamani, watu wana mambo hatari sana.
Kwa sasa kwamba Lukamba unajipa moyo tu, pisi mbovu hiyo. Hey. Kwa sasa kwamba Lukamba, when love is just more than blind. Huyu mwingine anasema kwamba Lukamba, rest in peace English, I'm still love you. Kwa sasa kwamba wabongo hampitwi. Hapa mwingine anasema kwamba Lukamba, hata mimi nawapenda sana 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 sana. Mungu awabariki awatunze katika safari yenu ya mapenzi. Kwa sasa kwamba Lukamba dogo, acha Kiingereza hujui kuandika, hujui andika tu Kiswahili. Kwa sasa kwamba Lukamba mpende mwaya, waje wana mambo tu sio kidogo. Kwa sasa kwamba Lukamba mpe moyo tu, maana anakujua vibaya kitandani.
Jamani, mke wa mtu huyo unamwambia hivyo
Ni kikojozi. Sasa ndo maskendo aliyotokeaga hata kwa nani? Kwa dada yetu.
kwa dada Esma kwamba naye ni kikojozi.
Unamtaja jina?
Si ndio alikuwa anamtaja, mimi sina uhakika, lakini ila watu wa Insta majirani.
Unamtaja jina? Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.